TZA. Leo na ripoti kutokea hapa kwenye stesheni ya SGR Dar es Salaam, stesheni ambayo kwa sasa ujenzi wake umekamilika kwa asilimia zote 100. Nataka nikupe nafasi ya kujionea jinsi ambavyo stesheni hii ilivyo, muonekano wake wa ndani. Ni moja kati ya majengo mazuri kabisa kuanzia nje mpaka ndani, likiwa limejengwa kwa mfano wa Tanzanite, madini ambayo ni madini adhimu kwa Tanzania, madini ambayo duniani kote yanapatikana Tanzania pekee, na hicho ni kitu ambacho kilipelekea wakati wa ujenzi wa jengo hili waamue kulijenga kwa mfanano wa Tanzanite, ikiwa ni sehemu pia ya kutangaza utalii wetu wa nyumbani. Ndani ya jengo hili kuna maduka, kuna maeneo ya migahawa, lakini pia kuna maeneo kwa ajili ya watu kufanya utaratibu wa kuweza kusafiri kwenda katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Leo tumepata bahati ya kuwa na mwenyeji wetu Engineer Tadei Paul ambaye ni meneja mradi msaidizi wa ujenzi wa reli hii ya kisasa kutoka kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, na anayo mengi ya kutufahamisha kuhusiana na mradi huu.
Karibuni. Hii ni stesheni ya Tanzanite.
Ndiyo bwana.
Tanzanite SGR Station. Kwa hapa ni sehemu ya maulizo.
Safi sana.
Kama mtu anakuja anataka kuuliza, anapata maulizo. Na hapa pia tuna picha ya mfano Mwalimu Nyerere kama mnavyoiona.
Ndiyo.
Na ukitoka hapo, hii ni ground floor. Hii ground floor ni kwa ajili ya jukwaa la MGR ya hii treni yetu ya kati, treni ya zamani.
Ndiyo.
Na mtu akishafika hapa anaweza kuja akakata tiketi. Kata tiketi yake kwa ajili ya safari ya kutumia treni yetu ya MGR, kama anaenda Ubungo, Pugu, Tabora, Kigoma, Tanga, Arusha.
Yes.
Hii ndio sehemu ya kukata tiketi. Na akishakata tiketi, hapa tupo tuna sehemu ya biashara, commercial area.
Safi sana. Okay.
Unaweza kufungua benki, supermarket. Hiyo ni sisi wa Tanzania kuja kuwekeza kutumia hii fursa.
Kote hapa.
Na akishamaliza hapo, anaweza kuja akaenda akafanya check in kwenye eneo la kucheck in, au kama bado treni yake haijafika, atajuaje kama treni yake imefika haijafika? Kuna skrini kubwa watapoonyesha ratiba za treni ya kati, kama inatoka muda fulani muda fulani.
Safi sana. Safi sana.
Kama treni yake haijafika, ana uwezo wa kupanda kwenda floor ya juu kwa ajili ya kufanya shopping, maduka au restaurant. Na hii ndio sehemu maalum kwa ajili ya kucheck in.
Nikaenda kunywa chai kidogo ya.
Umeshakata tiketi yako, unasubiri safari yako ya kwenda kwenye hayo maeneo husika.
Okay.
Hii ndio itakuwa ndio sehemu yake kwa ajili ya kukata tiketi.
Safi sana.
Na ukishakata tiketi, kama unaona eneo wazi, hili ni eneo la kusubiria, tunaita waiting area, na viti vitakaa.
Kwa hiyo patawekwa viti pia hapa.
Tukifika floor ya pili kwenye jukwaa la SGR tutaona ambao limeshakamilika na vitu wameshaweka. Hii ndio itakuwa ndio sehemu ya viti. Na pia tupo tuna sehemu ya kujistiri, vyoo. Wakati anasubiri anakaa. Na hapo nje kama unavyoona, hiyo ndio itakuwa ndo eneo la treni yetu ya MGR itakuwa inasimama. Na kupitia milango itakuwa ni kuingia na kutoka. Wale ambao wamefika wataweza kutoka, wata check out. Wakishamaliza ku check out, wataingia wengine kwa ajili ya kuendelea na safari kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu.
Asante sana.
Hii ndio kama nilivyosema, hii ni ground floor kwa ajili ya MGR. Na kama unavyojua, hii station yetu ina accommodate watu wa kila aina, walemavu na wasio walemavu.
Ndio.
Kuna ngazi kama unavyoziona kule, kuna lifti na tuna mashine kubwa kwa ajili ya kupandishia watu.
Lifti. Safi sana.
Manake aliko limited kwa ajili ya watu ambao ni wazima, hata walemavu wanatumia nafasi hiyo kupata access ya hii station yetu.
Unaweza kupanda. Safi sana.
Tunapanda floor ya kwanza.
Sawa.
Hii floor ya kwanza ni kwa ajili ya maduka.
Yeah. Maduka.
Kwa Kiingereza tunaita ni commercial area.
Safi sana.
Na hili jengo kwa sababu litakuwa linachukua watu wengi kwa wakati mmoja, watu zaidi ya 3200 wanaweza wakaingia.
Yeah.
Na nasema 3200 simaanishi wote ni abiria.
Ndio.
Wengine wanaweza wakaja wakawa wanakuja wanafanya shopping. Na kama unavyoona hizi ni space kwa ajili ya kurent, ambao wanataka maduka, supermarket, ziko nyingi.
Ndio.
Na pia tuna viox, zile fast take, kama mtu anataka kununua kitu cha chap anafanya hivyo.
Okay. Unakuwa na pale sehemu.
Maana yake kuna fursa nyingi za kuwekeza kwenye hili jengo letu.
Safi sana. Safi sana.
Na ukitoka hapa, kama umeshafanya manunuzi yako, unaona unaamua mwenyewe, unachagua, nataka nipande SGR, nataka nipande MGR.
Unapanda.
Ukitaka kupanda SGR unaingia floor ya pili, ni upana, width ya reli kwa reli, ambayo MGR ni mita 1, SGR ni mita 1.435.
Safi sana. Ndio. Sawa sawa.
Akishapata floor ya pili, hili ni jukwaa la SGR. Na bahati nzuri tumeamua kusanifu katika lugha.
Ndio.
Kwa ambaye anajua Kiingereza, Kiswahili atapata nafasi ya kusoma nchi tofauti.
So SGR platform, restaurant and shops. Sababu kuna watu wa nchi tofauti watakuwa.
Mimi ambaye ni Mswahili sijui jukwaa la SGR, lakini nikisoma na jukwaa la SGR.
Okay.
Na hii ndio sehemu ambayo mtu akifika anakuja anakata tiketi. Na hapa uzuri wa hapa unaweza kukata tiketi ya moja kwa moja au kutakuwa tunaweka mashine, vending machine, ambayo utakuwa unakuja unajisevia wewe mwenyewe. Unaweka kadi yako inakuwa na voucher, unakata tiketi wewe mwenyewe bila kufanyiwa na mtu.
Unataka tiketi bila kufanywa na mtu.
Lakini tumeweka provision kwa ajili ya sehemu mahususi kwa ajili ya kukata tiketi.
Sawa sawa.
Na hii itakuwa ni corridor ambapo tunategemea kwenye hii station yetu hatutakuwa na abiria peke yake, hata wale wengine ambao wanakuja kufanya biashara wataipata access.
Sawa sawa.
Maana itakuwa ni mega area ya business area kwa ajili ya watu kuja kufanya manunuzi, kusafiri.
Yeah. Nafasi kubwa sana.
Na kama unavyoona hizi ni picha zinaonyesha maendeleo ya mradi.
Ndio.
Na kama nilivyosema, huu mradi wetu tumefika zaidi 93%.
Kuanzia mwanzoni. Ndio.
Hizi zote ni maendeleo ya picha za mradi, uwekaji wa subballast, layer ya chini ya reli kama unavyoona. Hii inaonyesha alignment, muonekano wa reli zetu zitakavyoonekana kwa kupiga picha ya juu kama unavyoziona.
Ndio.
Hizi ni wataalamu wetu wanafanya kazi kama unavyoona. Kabla ya kuanza kujenga, maana yake lazima uwe na plan, lazima uwe na michoro. Hii ndio michoro ambayo tumeitumia mpaka kuona tumefika hapa. Mtu anaweza akasema hii ni second floor kwenye ramani, lakini uhalisia wake ndio huu. Kwa kutumia huu mchoro tumeweza kuproduce hii structure.
Ndio huo hapo tupo.
Na hizi ni mionekano ya picha kama unavyoziona. Na pia tulipata bahati ya kutembelewa na viongozi wengi kupitia mradi. Kama unavyoona tulipata nafasi ya kutembelewa na rais ambaye kipindi hicho alikuwa ni makamu wa rais.
Kama rais.
Ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 10 2018. Na pia tulipata bahati ya kutembelewa na rais wetu ambaye ni marehemu Rais John Pombe Magufuli kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya mradi.
Ndio.
Na nyingine tulipata bahati ya kutembelewa na huyo huyo ambaye ni marehemu sasa hivi rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli. Na pia hizi tulipata bahati ya kutembelewa na waziri mkuu. Hii ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 10 2018, nilikuja kuangalia maendeleo ya mradi kwa sababu ni mradi wa kimkakati.
Ndio, safi sana.
Na ukishatoka, ukishakata tiketi, unakuwa una eneo maalum kwa ajili ya kucheck in.
Yeah.
Kwa sababu bila hivyo maana yake mtu anaweza akaja akafika akaingia.
Kaingia tu.
Sasa hiyo itamtofautisha abiria na si abiria kulingana na nini, ana tiketi. Ukifika ile eneo utakuwa una eneo maalum kwa ajili ya kukata tiketi yako. Anakuja, ana swap tiketi yake, akishakata tiketi yake, hii ni waiting area kama nilivyosema, ni eneo la kusubiri. Ukiangalia pale ground floor hatuna hivi viti, lakini hapa tuna viti hivi vimeshakamilika, vimekaa.
Kae kidogo
Na kupitia hivi viti mtu atakaa hapa, na pia tupo tuna VIP. Anakuja waziri mkuu, waziri mkuu hawezi kujichanganya na watu wa kawaida, maana tupo kuna VIP area kwa ajili ya wao kukaa.
kwa ajili ya
Wanakaa wanasubiria treni, atajuaje kama treni imefika? Maana yake tupo kuna screen kubwa zinaonyesha ratiba. Kama treni yako ni saa 10, unaona kabisa saa 10. Ikifika saa 10 kuna sign kabisa treni yako imefika saa 10 inaondoka. Maana tupo kuna matangazo, kwa sababu watu 3200 kila mtu akiwa anaenda reception kuuliza, haitokuwa ofisi.
sio mchezo. Yeah.
Ndio maana tupo kuna kwa ajili ya screen ya kutoa taarifa kwa abiria, taarifa ya mizigo na taarifa short notes, treni imeingia au imetoka. Na ikishamalizika hapa, na kuna eneo mahususi kwa ajili ya wasafiri.
Safi sana.
Hii ni sehemu ya kuingilia na kutoka.
Ndio.
Maanake treni yetu ikifika, wale ambao wamefika ndio watakuwa wa kwanza kutoka kwenye treni yetu.
Ndio.
Ndio kama nimesema, hii ni juu. Hii ni viaduct. Nasema ile daraja kubwa ambao una urefu wa kilomita 2.5 ambao limepita kwenye barabara ya Kawawa, Kigogo na Nkrumah.
Daraja kubwa ile.
Hii yote ni kuhakikisha usalama.
Sasa hivi nyuma hapa nyuma hapa.
Na pia tutaweka hapa mabenchi kwa ajili ya watu kukaa.
Okay.
Watu watakuwa wanakaa, wengine watapenda kukaa ndani, wengine watapenda kukaa nje kwa ajili ya kupata view. Lakini treni yetu itasimama hapa.
Safi sana.
Itasimama hapa katika ile misingi ya kwamba itakuwa sio rahisi mtu yule kujikwaa. Maana yake itasimama hapa, itaweka ile gap sentimita 1 kwa ajili ya mtu kuingia na kutoka.
Yeah, kabisa.
Na tutakuwa tuna njia mbili. Maana yake haimaanishi kama treni hii moja inayotoka Dar es Salaam ifike Morogoro igeuze, hapana. Treni zitakuwa zina ratiba. Treni nyingine inatoka saa 4, nyingine inatoka saa 6.
Inaenda.
Ndio maana tunasema tuna control room kwa ajili ya kuongoza madereva wetu wakiwa njiani. Na hiyo huo mfumo maana yake utakuwa unaona njia yote. Dereva hata akiwa hapa Pugu, maana yake huo mfumo umeshamuonesha kabisa Soga, Ngerengere kuna kitu gani.
Okay.
Nao ndio watakuwa wanamuongoza.
Na pia itakuwa ni mix lane ambapo ndipo kuna treni za abiria na treni za mizigo, na zote zipo zinafanya kazi kwa wakati mmoja, lakini zote zitakuwa zinaongozwa na mtu ambaye atakuwa control room.
Hivi vyuma hapa juu.
Hizi ni catenaries ambayo baadaye tutaweka contact wire kwa ajili ya treni yetu kupata umeme kwa ajili ya kuendeshea.
Kwa itapitia hivi vyuma. Na vitakuwepo mpaka kwenye reli yote kwa daraja.
Manake kwa hili daraja kilomita 2.5, lakini ukienda mbele unakuta tu ni catenary, lakini tumeweka kwa ajili ya kuongeza beautiness ya nini ya hili daraja, kwa sababu hili daraja ni kubwa kilomita 2.5.
Sasa kwa taa pia kidogo.
Unaweza kuimagine madaraja mengi tumezoea mita 100, 150.
Ya, safi sana.
Kote ni kwa ajili ya migahawa, wale wa KFC, Mary Brown, nani nani. Hii ndio nafasi yao ya kuja kuangalia fursa na kuwekeza na kufanya biashara kwa maendeleo yetu na nchi yetu kwa ujumla.
Sawa sana. Sawa sawa.
Ndio kama unavyoona maeneo ni makubwa. Maeneo tumeweka ni makubwa kwa ajili ya kutoa nafasi watu kufanya biashara na watu kuhudumiwa.
Yakubwa sana.
Hii ndio view kama unavyoona ya bahari, na kama nilivyosema, TRC tunatoa huduma ya abiria pamoja na mizigo. Manake zote tunafanya kwa ajili ya kuwafikia wananchi wa Tanzania, hata na hizi nchi za Rwanda, Burundi, Kongo, ambapo kwao hakuna bahari. Ndio maana tumetoa hizi huduma zote. Abiria watasafiri na atafanya biashara ya mizigo.
Kutoka hapa kwenye stesheni ya reli ya SGR Dar es Salaam ambayo kwa sasa limekamilika kwa asilimia zote 100. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi.